Oktoba 3 mwaka 1993, jua lilikuwa linawaka juu ya mji wa Mogadishu, Somalia. Ndani ya dakika chache, helikopta za Marekani zilianza kutanda angani. Wanajeshi waliamini kwamba hii ingekuwa operesheni ya dakika 30, wangewakamata viongozi wachache kisha warudi kambini, lakini hakuna aliyejua kwamba ndani ya saa chache barabara za Mogadishu zingekuwa uwanja wa vita. Helikopta mbili za Black Hawk zingeanguka, wanajeshi wa Marekani wangezungukwa, na tukio hilo lingebadilisha namna Marekani ilivyoendesha operesheni zake za kijeshi kwa miaka mingi iliyofuata. Lakini swali kubwa ni hili: kwa nini wanajeshi wa Marekani walikuwa Somalia? Je, walikwenda kupigana vita au walikwenda kuokoa maisha ya watu? Ili kupata jibu lazima turudi nyuma, tukaitazame nchi iliyoporomoka. Miaka ya mwanzoni mwa 1990, Somalia ilikuwa imeingia kwenye machafuko makubwa baada ya kuanguka kwa utawala wa Siad Barre mwaka 1991. Serikali kuu ikavunjika, makundi mbalimbali yenye silaha yakaanza kugombea madaraka. Hakukuwa tena na jeshi la taifa lililoungana, hakukuwa na polisi wa kitaifa wenye uwezo wa kudhibiti hali, na wananchi wa kawaida ndio waliobeba mzigo mkubwa zaidi. Kadiri mapigano yalivyoendelea, mashamba yalitelekezwa, biashara zikasimama, barabara zikafungwa, misaada ya chakula haikuwafikia waliokuwa na uhitaji. Mamia ya maelfu ya Wasomali walikabiliwa na njaa kali. Picha za watoto waliodhoofika zikaanza kuonekana kwenye television duniani kote. Dunia ikaanza kuuliza, je, kuna anayepaswa kuingilia kati? Jibu likaja, Umoja wa Mataifa. Mwishoni mwa mwaka 1992, United Nations ilianza juhudi za kupeleka misaada ya kibinadamu. Lakini kulikuwa na tatizo. Maghala ya chakula yalivamiwa, malori ya misaada yakaporwa, makundi yenye silaha yalidhibiti sehemu kubwa ya mji. Msaada uliotumwa kwa ajili ya wananchi mara nyingi haukuwafikia, na hapo ndipo ambapo Marekani ikaingia. Ilikuwa Desemba mwaka 1992, Marekani iliongoza operesheni ya kimataifa iliyoitwa Operation Restore Hope. Lengo rasmi lilikuwa kusaidia kulinda usambazaji wa misaada ya kibinadamu ili chakula na dawa viwafikie raia. Wanajeshi wa Marekani walipokelewa na kamera za dunia. Kwa wengi walionekana kama walinzi wa amani, lakini ndani ya miezi michache kila kitu kikabadilika, na aliyebadilisha alikuwa mtu mmoja tu. Katikati ya machafuko hayo kulikuwa na kiongozi mmoja wa kundi lenye silaha, Mohamed Farah Aidid. Kwa baadhi ya Wasomali alikuwa mpigania uhuru, kwa wengine alikuwa kiongozi wa wanamgambo aliyepinga juhudi za Umoja wa Mataifa na alihusishwa na mapigano yaliyoongeza machafuko. Kadiri mvutano ulivyoongezeka, mahusiano kati ya vikosi vya kimataifa na kundi lake yakazidi kuwa mabaya, na hapo ndipo safari ya Black Hawk Down ilipoanza. Kile kilichoanza kama operesheni ya kulinda chakula polepole ikageuka kuwa operesheni ya kuwatafuta viongozi wa wanamgambo, na jina moja likaanza kurudiwa kwenye mikutano ya kijeshi, Mohamed Farah Aidid. Lakini swali lilikuwa, kwa nini Marekani iliamua kumkamata Aidid? Na tukio gani lililofanya operesheni ya misaada ibadilike kuwa operesheni ya kijeshi? Majibu yapo hapa. Kwa sababu mpaka Marekani imtangaze mtu wa nje kuwa adui, ujue kuna jambo zito amelifanya na linahusisha maslahi yao. Sasa swali la kuanza nalo hapa ni kwa nini Mohamed Farah Aidid alikuwa analengwa? Na unapaswa kujua kuwa mwanzoni hakukuwa na mpango wa kumuua wala kumkamata. Lengo la Marekani lilikuwa rahisi tu: kulinda chakula, kulinda misaada, kuokoa maisha. Lakini ndani ya miezi michache jina moja likawa ndio topic nzito kwenye kila mkutano wa kijeshi, Mohamed Farah Aidid. Dunia ikashangaa kuona operesheni ya misaada inageuka kuwa msako wa mtu mmoja. Kipindi hiki Somalia ilikuwa bila serikali, kwa sababu baada ya kuanguka kwa utawala wa Siad Barre mwaka 1991 hakukuwa tena na serikali yenye mamlaka ya nchi nzima. Badala yake makundi mbalimbali ya wanamgambo yaligawana maeneo. Kila kundi lilikuwa na viongozi wake na kila eneo lilikuwa na sheria zake.
Na katika viongozi hao, jina la Mohamed Farah Aidid lilikuwa miongoni mwa yaliyojulikana zaidi. Alikuwa na ushawishi mkubwa katika sehemu za Mogadishu na alikuwa mmoja wa viongozi waliokuwa wakigombea mamlaka nchini Somalia. Hali ya machafuko ilipozidi, malori ya chakula cha msaada yakaanza kuingia, lakini hayakufika kwa urahisi kwa wananchi. Katika maeneo mengi, makundi yenye silaha yalizuia misaada. Baadhi ya misaada iliporwa, baadhi ilielekezwa kwa nguvu, na Umoja wa Mataifa ukaanza kuona kuwa bila usalama, misaada isingewafikia waliokuwa na njaa. Na hatimaye ikafika siku ambayo ilibadilisha mission. Tarehe 5 Juni mwaka 1993, kikosi cha United Nations kilifanya ukaguzi wa ghala la silaha mjini Mogadishu. Kilichofuata kilikuwa mapambano makali. Wanajeshi 24 wa Pakistani waliokuwa sehemu ya kikosi cha kulinda amani wakauawa. Tukio hili likashtua sana dunia. Kwa Umoja wa Mataifa, hilo halikuwa tena suala la kulinda misaada pekee, lilikuwa shambulio dhidi ya walinda amani. Baada ya tukio hilo, Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa likapitisha hatua zilizoruhusu juhudi za kuwakamata waliohusika. Katika muktadha huo, Aidid alitajwa na Umoja wa Mataifa kama mmoja wa watu waliokuwa wakitafutwa kuhusiana na shambulio hilo. Marekani ikaongeza juhudi zake za kijasusi. Ndege za upelelezi zikaanza kuruka mara kwa mara, picha zikakusanywa, wapelelezi wakaanza kufuatilia mikutano ya viongozi na wanamgambo. Operesheni ya misaada ilikuwa sasa imegeuka kuwa operesheni ya kumkamata Aidid. Marekani ikaamua kupeleka kikosi maalum, si jeshi la kawaida, bali wanajeshi waliopitia mafunzo ya kiwango cha juu. Kulikuwa na askari wa US Army Rangers, waendeshaji wa Delta Force, marubani wa helikopta za Black Hawk, vikosi vya anga na misaada wa haraka. Kwao hili lilionekana kuwa misheni ambayo ingeisha kwa muda mfupi tu. Lengo lilikuwa moja, kumkamata Aidid na viongozi wake wa karibu. Miezi kadhaa ya upelelezi ikafuata, kila taarifa ikachunguzwa, kila mkutano ukafuatiliwa. Hatimaye wapelelezi wakapokea taarifa kwamba viongozi wawili wa karibu na Aidid wangekutana katika jengo moja katikati ya Mogadishu. Amri ikatolewa, operesheni ianze. Wanajeshi wakaamini kwamba ndani ya dakika 30 kila kitu kingekuwa kimekwisha, lakini walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui kwamba walikuwa wanaingia katika moja ya mapambano magumu zaidi ambayo jeshi la Marekani lingekutana nayo tangu vita vya Vietnam. Saa zilikuwa zinakaribia alasiri, helikopta zilikuwa tayari zimewashwa, askari walikuwa wamevaa vifaa vyao, ramani zilikuwa mezani, na kila mtu aliamini hii ingekuwa operesheni ya kawaida ya kukamata washukiwa. Lakini ndani ya dakika chache risasi ya kwanza ingerindima, na muda mfupi baadaye neno ambalo lingebaki kwenye historia lingesikika kupitia redio za kijeshi.
Black Hawk Down.
Lakini helikopta hii iliangukaje na nani aliipiga? Hilo ndio tunaenda kulifungua sasa hivi. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali bofya maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele ili usipitwe na operesheni nzuri na za kweli tena zenye kusisimua kama hii ya Black Hawk Down. Sasa tuendelee. Unapaswa kufahamu kuwa simulizi hii inaingia kwenye sehemu inayojulikana zaidi duniani na watu wengi. Nitaisimulia kwa umakini bila kuongeza mambo yasiyothibitishwa. Nitafuata mlolongo wa matukio ambayo yamekubaliwa na rekodi za kihistoria tu na si vinginevyo, kwa sababu hii ni Black Hawk Down, dakika 30 zilizogeuka kuwa vita vya saa 18. Hebu nisikilize. Oktoba 3 mwaka 1993, saa 3 na dakika 32, ndani ya kambi ya Marekani, amri ilitolewa, mission is a go. Helikopta zikawashwa, magari ya kivita yakaanza kusonga, askari wakapanda. Kila mmoja alikuwa na imani moja, tutamaliza ndani ya dakika 30. Lakini ndani ya dakika chache hakuna aliyekuwa anafikiria tena kuhusu dakika 30, kwa sababu mji mzima wa Mogadishu ulikuwa umeamka. Operesheni ilianza. Helikopta za Black Hawk zikaanza kuzunguka juu ya mji. Chini ya askari wa Delta Force waliinuka kutoka kwenye kamba zilizoshushwa kutoka angani.
Kwa wakati huo huo, askari wa Rangers walitua pembezoni ili kulinda eneo hilo. Lengo lilikuwa rahisi: kuingia, kuwakamata viongozi wawili wa karibu wa Aidid waliokuwa kwenye mkutano na kisha kutoka. Hakukuwa na mpango wa vita vya muda mrefu. Operesheni ilianza vizuri. Watu waliolengwa walikamatwa, askari wakaanza kuwaingiza kwenye magari. Kwa sekunde chache ilionekana kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Lakini ndani ya mitaa ya Mogadishu habari zilikuwa tayari zimesambaa. Wanajeshi wa Marekani walikuwa mjini na makundi yenye silaha yakaanza kuelekea eneo hilo kutoka pande mbalimbali. Kilichoanza kama operesheni ya kukamata watu kiligeuka haraka kuwa mapambano ya mitaani. Risasi zilianza kutoka kwenye madirisha, kutoka kwenye paa za nyumba, kutoka kwenye vichochoro. Askari wa Marekani walijikuta wakipigana na maadui ambao walikuwa wanaifahamu Mogadishu vizuri kuliko wao. Kila kona iliweza kuwa hatari. Dakika ziliendelea kupita, kisha kilichokuwa kiaminiki kikatokea. Mojawapo ya helikopta za Black Hawk ilipigwa na kombora la RPG-7. Marubani walijaribu kuidhibiti, lakini haikuwezekana. Helikopta ikaanza kuzunguka angani, kisha ikaanguka kwa kishindo. Kupitia redio za kijeshi, ujumbe mmoja ukasikika:
Black Hawk Down.
Ndani ya sekunde ya operesheni yote ikabadilika. Hakukuwa tena na misheni ya kukamata viongozi. Sasa lengo lilikuwa kuwaokoa manusura wa helikopta iliyoanguka. Lakini bado haikuwa mwisho. Wakati vikosi vya uokoaji vikianza kuelekea eneo la ajali, janga jingine likatokea. Helikopta ya pili ya Black Hawk nayo ikapigwa na RPG, nayo ikaanguka. Sasa kulikuwa na maeneo mawili ya ajali, na askari waliokuwa katikati ya Mogadishu waligawanyika. Baadhi walielekea kwenye helikopta ya kwanza, wengine wakajaribu kufika ya pili, lakini kati yao kulikuwa na maelfu ya watu wenye silaha. Jua likaanza kuzama, lakini vita haikuonyesha dalili ya kuisha. Askari wa Marekani walikuwa wamezingirwa, baadhi walikuwa wamejeruhiwa, wengine walikuwa wamekwama bila msaada, na ndani ya moja ya helikopta zilizoanguka kulikuwa na marubani waliokuwa bado hai. Lakini swali lilikuwa, nani angewafikia kwanza? Je, wanajeshi wa Marekani au wanamgambo wa Mogadishu? Na hapa ndipo majina mawili yalipotokea, majina ambayo baadaye yangetunukiwa Medal of Honor kwa kujitolea kulinda wenzao hadi pumzi ya mwisho. Jamaa wa kuitwa Gary Gordon na mwingine Randy Shughart. Hao jamaa walikiona kifo, lakini wakakifuata, na hizo dakika za maamuzi yao ndio dakika zilizozaa mashujaa wa Black Hawk Down. Ilikuwa hivi: ndani ya helikopta ya pili iliyoanguka kulikuwa na manusura, walikuwa wamejeruhiwa, walikuwa wamezingirwa, na maelfu ya watu wenye silaha walikuwa wakielekea eneo hilo. Juu angani, marubani wa helikopta nyingine walikuwa wanaona kila kitu, lakini kulikuwa na tatizo moja: hakukuwa na askari wa kutosha kuwafikia kwa wakati. Ndipo askari wawili wakatoa ombi ambalo lingebadilisha kabisa historia, ombi ambalo makamanda wao hawakutaka kulikubali kwa sababu lilikuwa ni ombi la ajabu. Ndani ya helikopta nyingine kulikuwa na askari wawili wa Delta Force, ndo huyo Gary Gordon na Randy Shughart. Walikuwa wanaona eneo la ajali kutoka angani. Waliona wanamgambo wakizidi kuzingira helikopta, wakajua kama hakuna mtu atakayeshuka, hakuna atakayenusurika. Wakaomba ruhusa, turuhusuni tushuke. Makamanda wakakataa, si mara moja, mara zaidi ya mbili, kwa sababu walijua hali ilivyokuwa chini. Ilikuwa ni ngumu kwa askari wawili dhidi ya umati mkubwa wenye silaha. Ilikuwa karibu sawa na kuwapeleka kwenye kifo. Lakini Gordon na Shughart hawakuacha, wakaomba tena na tena na tena. Hatimaye ruhusa ikatolewa, wakashuka. Helikopta ikashuka karibu na mabaki ya Black Hawk. Wawili hao wakateremka wakiwa na silaha zao na risasi walizokuwa nazo. Hakukuwa na kikosi kikubwa nyuma yao, hakukuwa na magari ya kivita, walikuwa wawili tu. Walipofika walimtoa rubani Michael Durant kutoka kwenye mabaki ya helikopta, wakajaribu kuweka ulinzi. Dakika zikapita, risasi zikaanza kuongezeka. Waliendelea kupigana. Risasi zilipopungua, waliendelea kubadilisha nafasi, lakini idadi ya waliokuwa wanawazunguka ilikuwa kubwa sana. Mwishowe Gary Gordon alianguka, Randy Shughart akaendelea kupigana mpaka naye akaanguka. Rubani Michael Durant ndiye aliyebaki hai katika eneo hilo.
Alikamatwa na wanamgambo na baadaye aliachiliwa baada ya mazungumzo yaliyohusisha juhudi za kidiplomasia. Wakati hayo yakitokea, askari wengine wa Marekani walikuwa bado wamekwama mtaani. Magari yalikuwa yameharibiwa, ramani hazikusaidia tena. Kila barabara ilionekana kufanana na kila kona ilikuwa na mashambulizi. Operesheni ya dakika 30 sasa ilikuwa imegeuka kuwa mapambano ya kuishi mpaka alfajiri. Jua sasa lilikuwa linazama, lakini milio ya risasi ilikuwa bado haijanyamaza. Mamia ya wanajeshi walikuwa bado katikati ya Mogadishu. Walikuwa wamechoka, walikuwa wamejeruhiwa na walikuwa wakisubiri msaada. Lakini msaada huo usingetokea Marekani pekee. Ungetoka kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa kutoka mataifa mengine, vikiwemo vikosi vya Pakistan na Malaysia. Swali gumu likawa, je, watafanikiwaje kuwatoa askari waliokuwa wamezingirwa? Na wengi hawafahamu kuwa ni tukio hili ndilo lililobadilisha kabisa sera ya Marekani kuhusu kuingilia migogoro duniani. Alfajiri ilipoanza kuchomoza, milio ya risasi ikaanza kupungua, lakini kilichobaki kilikuwa ni moshi, magari yaliyoteketea, majengo yaliyoharibiwa na askari waliokuwa wamechoka baada ya kupigana usiku kucha. Operesheni iliyopangwa kudumu dakika 30 ilikuwa imechukua karibu saa 18. Lakini swali kubwa halikuwa tena nani alishinda, bali nani alibadilika. Saa zilipoendelea kwenda mbele, vikosi vya kimataifa vilianza kuungana. Magari ya kivita kutoka vikosi vya Malaysia na Pakistan vikishirikiana na wanajeshi wa Marekani na vikosi vya United Nations viliingia Mogadishu kuwafikia askari waliokuwa wamekwama. Haikuwa kazi rahisi, kila barabara ilikuwa hatari, lakini hatua kwa hatua walifanikiwa kuwatoa manusura wengi. Kwa baadhi ya askari, sehemu ya mwisho ya safari ilikuwa kukimbia kwa miguu kuelekea eneo salama, tukio ambalo baadaye lilijulikana kama Mogadishu Mile. Kwa mujibu wa rekodi za kihistoria, wanajeshi 18 wa Marekani walipoteza maisha, zaidi ya 70 walijeruhiwa. Kwa upande wa Wasomali, idadi halisi haikuwahi kuthibitishwa. Makadirio mbalimbali yanatofautiana, yakionyesha kuwa mamia ya wapiganaji na raia waliuawa na kujeruhiwa. Hii ndio sababu wanahistoria hutumia makadirio badala ya namba moja ya uhakika. Baada ya mapigano, picha zilianza kusambaa duniani. Zilionyesha baadhi ya miili ya wanajeshi wa Marekani ikivutwa mitaani. Picha hizo ziliwashtua watu wengi nchini Marekani, zikazua mjadala mkubwa kuhusu gharama ya kupeleka wanajeshi kwenye migogoro ya nje. Kwa wengi, huo ulikuwa wakati ambao vita vya Mogadishu vilihamia kutoka uwanja wa mapambano kwenda kwenye siasa. Serikali ya Marekani ikaanza kupitia upya mkakati wake nchini Somalia. Baada ya miezi michache, ikaamua kuondoa sehemu kubwa ya vikosi vyake. Hatua hiyo ilionyesha jinsi tukio moja linaweza kubadilisha sera ya taifa kuhusu operesheni za kijeshi za nje. Wanahistoria na wachambuzi wengi huona tukio hili kama mojawapo ya sababu zilizofanya viongozi wa Marekani kuwa waangalifu zaidi kuhusu kupeleka majeshi kwenye migogoro yenye mazingira magumu. Lakini kwa nini Black Hawk Down bado inafundishwa hadi leo? Kwa sababu haikuwa simulizi ya ushindi wa haraka. Ilikuwa somo kuhusu hatari ya kupuuza mazingira ya eneo, umuhimu wa taarifa sahihi za kijasusi, changamoto za vita vya mijini na jinsi operesheni ndogo inaweza kubadilisha haraka kuwa mgogoro mkubwa. Ndio maana hadi leo vyuo vya kijeshi duniani bado huchambua mapigano ya Mogadishu kama somo la kupanga na kuendesha operation. Kwa hiyo Black Hawk Down si hadithi ya helikopta mbili pekee, ni hadithi ya taifa lililokuja kupeleka misaada likajikuta katikati ya vita. Ni hadithi ya askari walioamini watarudi kambini baada ya dakika 30, lakini wakajikuta wakipigania maisha yao kwa karibu saa 18. Ni hadithi ya wananchi wa Somalia walioendelea kuishi katikati ya vita vya muda mrefu, na ni hadithi iliyoacha alama katika historia ya kijeshi, diplomasia na siasa za dunia, kwa sababu wakati mwingine tukio moja linaweza kubadilisha kabisa jinsi mataifa yanavyofanya maamuzi kwa miongo mingi inayofuata. Kabla sijageukia kukuelezea Somalia baada ya Black Hawk Down, naomba nikuelezee jambo moja la kuzingatia. Hizi historia ninazosimulia si za kusherehekea vita, bali ni za kujifunza kutokana navyo. Na Black Hawk Down inatukumbusha kuwa nyuma ya kila operation ya kijeshi kuna maamuzi ya kisiasa, maisha ya wananchi na maisha ya raia wa kawaida ambao mara nyingi hubeba mzigo mkubwa zaidi wa migogoro.
Kipande cha zawadi ambacho nakupa kwa kuchagua kusikiliza stori hii ni hiki hapa muhimu cha matokeo baada ya tukio la Black Hawk Down. Nisikilize kwa sababu Oktoba 4 mwaka 1993 mapigano yalikuwa yameisha, lakini historia ilikuwa ndiyo kwanza inaanza, kwa sababu wakati risasi zinanyamaza Mogadishu, ndani ya ikulu ya White House, ndani ya Pentagon na ndani ya Umoja wa Mataifa kulikuwa na swali moja: je, operesheni hii ilikuwa imefanikiwa au ilikuwa imefeli? Na jibu la swali hilo likabadilisha kabisa sera za Marekani kwa miaka mingi iliyofuata. Washington ilijifunza somo gumu. Picha za wanajeshi waliouawa zilirushwa kwenye television duniani. Nchini Marekani hasira ikaongezeka. Wananchi wengi wakahoji, kwa nini watoto wetu wanakufa katika vita vya Somalia? Shinikizo la kisiasa likaongezeka kwa utawala wa Rais Bill Clinton. Ndani ya miezi michache, Marekani ikatangaza mpango wa kuondoa vikosi vyake Somalia. Mwaka 1994, askari wengi wa Marekani walikuwa wameondoka. Black Hawk Down iliacha alama kubwa kwenye sera za kijeshi za Marekani. Baada ya tukio hilo, viongozi wa Marekani walikuwa waangalifu zaidi kabla ya kupeleka wanajeshi kwenye migogoro ambayo haikuwa na malengo wazi, mpango wa kutoka au uungwaji mkono wa kutosha. Wachambuzi wengi wa siasa za kimataifa waliita hali hiyo the Somalia Syndrome. Hii haikuwa sheria rasmi, bali ilikuwa namna mpya ya kufikiria matumizi ya jeshi baada ya hasara ya Mogadishu. Kwa miaka iliyofuata, Marekani ilionekana kuwa na tahadhari zaidi kuhusu kuingilia migogoro ya ndani ya mataifa mengine bila mkakati wa muda mrefu. Je, hilo liliathiri dunia? Jibu ni ndio. Baadhi ya wanahistoria na wachambuzi wanaamini kuwa tahadhari hiyo ilichangia kusitasita kwa Marekani na mataifa mengine kuingilia haraka mauaji ya kimbali ya Rwanda mwaka 1994. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba sababu za maamuzi hayo zilikuwa nyingi, na Black Hawk Down ilikuwa mojawapo ya mambo yaliyotajwa katika mijadala ya kisera, si sababu pekee. Kwa hiyo uhusiano huo unatambuliwa na wachambuzi wengi, lakini haupaswi kuwasilishwa kama sababu ya moja kwa moja iliyokubaliwa na wote. Somalia ilikuwaje baada ya Marekani kuondoka? Kuondoka kwa vikosi vya Marekani hakukumaliza mgogoro. Serikali kuu bado haikuwa imerejea. Makundi mbalimbali yaliendelea kugombea ushawishi. Mapigano yaliendelea kwa miaka mingi. Baadhi ya maeneo yaliweza kupata utulivu wa muda, lakini sehemu nyingine ziliendelea kuwa chini ya viongozi wa makundi yenye silaha. Hatimaye, baada ya juhudi nyingi za ndani na za kimataifa, Somalia taratibu ikaanza kujenga taasisi mpya za serikali. Lakini safari hiyo ilikuwa ndefu na haikuwa rahisi, na wengi bila shaka wanatamani kujua hatima ya Mohamed Farah Aidid, mtu ambaye Marekani ilikuwa ikimtafuta. Huyu jamaa hakukamatwa, aliendelea kuwa mmoja wa viongozi wenye ushawishi nchini Somalia, lakini mwaka 1996 alijeruhiwa katika mapigano dhidi ya wapinzani wake. Baadaye alifariki kutokana na majeraha hayo. Huyu jamaa hakuwahi kufikishwa mahakamani na hakuwahi kukamatwa na vikosi vya kimataifa. Na baada ya miaka mingi kupita, baadhi ya makundi pale Somalia yakavunjika, na baadhi yaliungana na miungano mipya ya kisiasa na kijeshi, na baadhi ya wapiganaji walijiunga na taasisi za serikali zilizojengwa baadaye, huku wengine waliendelea kuwa sehemu ya migogoro ya ndani. Ni muhimu kutambua kwamba makundi ya miaka 1993 hayakubaki katika hali ile ile, yaliendelea kubadilika kadiri siasa za Somalia zilivyobadilika. Na baadaye Somalia ilikabiliwa na changamoto mpya, zikiwemo kuibuka kwa makundi mengine yenye itikadi tofauti kama vile Al-Shabaab. Hata hivyo, Al-Shabaab si mwendelezo wa moja kwa moja wa kundi la Aidid, ingawa iliibuka katika mazingira ya muda mrefu ya kuyumba kwa dola. Kwa Umoja wa Mataifa, Black Hawk Down ilikuwa pia somo. Baada ya hasara kubwa ya walinda amani na changamoto za operation nchini Somalia, UN ilianza kufanya tathmini upya namna ya kuandaa misheni za kulinda amani. Masomo makubwa yalikuwa umuhimu wa kuwa na malengo yanayoeleweka, kuwa na rasilimali na vifaa vinavyotosha, kuelewa siasa na jamii ya eneo husika kabla ya kuingilia kati, kuwa na mkakati wa wazi wa kuhitimisha mission. Masomo hayo yameendelea kujadiliwa hadi leo katika maandalizi ya operesheni nyingi za kulinda amani duniani. Kwa hiyo Black Hawk Down haikuwa mwisho wa vita vya Somalia, haikuwa mwisho wa makundi yenye silaha na haikuwa mwisho wa changamoto za Umoja wa Mataifa, lakini ilikuwa mwanzo wa zama mpya.
Zama ambazo zilifanya mataifa makubwa kujiuliza swali gumu. Je, ni lini dunia inapaswa kuingilia mgogoro wa nchi nyingine? Na kama itaingilia, inapaswa kuondoka lini? Maswali hayo hayajaanza kujibiwa kikamilifu mpaka leo. Ndio maana miaka zaidi ya 30 baadaye, jina Black Hawk Down bado halimaanishi tu helikopta iliyoanguka. Lina maana ya operation iliyobadilisha sera, diplomasia na historia ya vita vya kisiasa. Unajua, historia haitupi majibu rahisi, mara nyingi hutupa maswali magumu. Na kazi yetu si kuchagua upande, bali kuelewa kilichotokea, kwa nini kilitokea, na somo gani dunia inaweza kujifunza kutokana nacho. Tukutane kwenye documentary inayofuata. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.